Yote katika jiji la Nairobi. Na mimi nataka niambie wale watu ya ODM badia ile ya Ruto, hakuna kiti mtapata hata moja katika jiji la Nairobi. We'll make sure. Na mimi niseme hapa jijini Nairobi, nataka niwaeleze nyinyi katika County Assembly ya Nairobi, huyu governor anaumiza watu hapa Nairobi. Ni one term, si one term? Aende asiende? Na mimi nataka pia niombe msamaha. Huyu Sakaja mimi ndio nilimuuza hapa Nairobi, akatusaliti, akageuka wafanyabiashara, amelete goons katika Nairobi, si ndio? Wakishikana na Kasongo wamefanya jiji la Nairobi kuwa jiji ya goons. Ile maneno walienda Haiti, walienda kusoma mambo ya goons kutawala katika taifa la Kenya, na hapa Nairobi ndio wahuni wameletwa kusumbua watu. Huyu governor nataka tusaidiane akuwe one term, si ndio? Kuna wale MCAs ambayo wamekalia viti wanashikana na Sakaja na Kasongo kuumiza watu ya Nairobi. Hawa MCA wote tunataka muwasafirishe waende nyumbani, si ndio? Pale MCAs ambayo wamesimama na wananchi wa Nairobi ni MCA wa Mwiki, Mheshimiwa Kago, yeah? MCA wa Utawala, Mheshimiwa Karani, MCA wa Nyoike wa Kariobangi North na MCA nominated Wanjiru, ambaye hao wanne ndio wanasimama na wananchi wa Nairobi. Wengine wote, kwanza yule anaitwa Bishop na ile mwingine anaitwa Ronaldo, ni wasaliti, si wasaliti? Wakwende wasikwende? Hao ndio wanapanga na Sakaja na Kasongo kubomoa mali ya watu ya Nairobi. Kwa hivyo nataka kuambia nyinyi ni mtuseme Senator Sifuna anasimama na watu ya Nairobi, na huyu kijana Babu anasimama na watu ya Nairobi. Wabunge wengine wote ni wasaliti. Kwa hivyo tunataka tuwafagie wote, si ndio? Si tulisema tuko na operation inaitwa Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti, wabunge wa Kasongo, MCA wa Kasongo, Mama Passaris, Sakaja, Soprano na Kasongo na Kasongo, tufagie wote. Iko namna hiyo. Mimi niseme ya kwamba nataka nitangaze leo, wale ambayo wajui, DCP will be the strongest party in the Republic of Kenya in the next general election. Na hii chama yetu itakuwa chama ya kipekee katika Eastern Central Africa. And I want to assure you today, DCP will form the next government or be part of the next government in 2027. Pia nitangaze mchana, DCP ndio itakuwa majority party katika National Assembly na katika Senate. And the leader of the majority in the National Assembly will come from DCP. The leader of majority in the Senate will come from DCP. Nimesikia msaliti mwingine wa hapa Gatundu South akisema ati ni kweli DCP itashinda viti yote Nairobi na itashinda Mlimani na Kajiado na Narok, lakini akasema ati tukishinda watu ya DCP watanunuliwa na Kasongo. Nataka nikuambie wewe msaliti, Kasongo hakuna mtu atanunua ya DCP kwa sababu mwenyewe tutakuwa tumemfukuza, atakuwa Sowoi. Number 2, wale viongozi watachaguliwa na DCP hakuna mtu ya kununuliwa. Huyu Millicent Omanga ni mtu ya kupigiwa debe? Anaweza pigiwa bei? Sisi tutachagua viongozi ambaye hawezi nunuliwa na mtu yeyote. Wacha munipatie nafasi nieleze. Serikali ambaye tunataka kuunda ya DCP itafanya nini hapa Nairobi? One, kitu ya kwanza, it is to restore the dignity of the payslip. Wafanyikazi wote ya public and private sector, payslip yao imekuwa raided, wamekuwa watu ya kuhangaika na maskini. Kazi ya kwanza ni kuondoa Zile taxation Kasongo ameweka ya kuumiza wafanyikazi wa serikali na wa private sector. Number 2, watu ya Nairobi, serikali yetu mpya next year itaregesha masomo ya shule ya msingi bila malipo ambaye tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Ya tatu, masomo ya day secondary school bila malipo ambayo tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, serikali ya DCP italegesha hiyo masomo ikuwe namna hiyo. Hapa Nairobi, serikali ya DCP haitakubali mtu yeyote abomolewe nyumba yake ama makao bila kupangiwa ataenda wapi. Pia nitangaze ya kwamba hakuna ubomoaji, no evictions or demolitions ever will happen in this country at night. Mambo ya giza ni mambo ya shetani na hatutakubali. Kama lazima wananchi wasonge, watafutiwe pahali ya kwenda na wasongeshwe mchana, hapana usiku. Mambo ya shule hapa Nairobi, there is congestion ya primary schools. Watoto wanasoma mpaka watoto 120 kwa darasa moja. Serikali yetu ya DCP itaweka pesa ya kutosha ya kuweka madarasa ya orofa, watoto wasome 40 kwa kila darasa na wakuwe na nafasi ya kusoma vizuri. Pia wamama wa Nairobi, mpango wa Linda Mama tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta tutaregesha, ndio wamama wetu waweze kusaidika bila shida. Mambo ya matatu hapa Nairobi, huyu Sakaja wanapanga na Kasongo kusongesha mastage tea room huko Kaka, huko Nyamakima, ati waende huko Ruai. Nataka kusema serikali yetu mpya next year, mastage yetu ya matatu watakaa pahali wamekaa miaka yote bila kusumbuliwa. Hapa Nairobi jijini, wachuuzi hawkers watapatiwa nafasi wauze mali yao bila kusumbuliwa na askari wa kanjo. Mambo ya foreigners wale wamekuja kufanya biashara wa China na wengine wamekaribishwa, lakini wafungue factory huko industrial area, wauzie watu wetu mali, wakuje wauzie wengine. Hata tukubali foreigners wa China na wengine kuuza mali ya rejareja na kushindana na wafanyabiashara hapa jijini Nairobi. Mambo ya Nairobi River, tunataka kusema ubomoaji usimamishwe. Mimi nilikuwa nchi ya Uingereza, mto unaitwa River Thames, mahoteli ya kifahari imejengwa karibu na mto. Nyinyi Kasongo na Sakaja muache kusumbua watu ya Nairobi. Sisi tukiingia tutakuwa na mpango ya vile kutakuwa na mahoteli na nyumba zingine za biashara karibu na mto zimejengwa na teknolojia ya kisasa, ndio mto na wananchi waweze kukaa pamoja, kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alitaka. Kwa hivyo watu ya Nairobi, nilisikia Kasongo anasema ati tunamtukana, ati tukisema ni mtu ya uongo. Sasa wewe ukiwa unadanganya watu unaitwa nini? Unaitwa nani? Hapa Nairobi alikuja na Sakaja akasema atalete mashini ya kutengeneza chapati milioni 1 kwa kila siku. Ni uongo si uongo? Ni muongo si muongo? Wewe Kasongo, makosa yako ndio inakufuata. Hapana lalamika sana. Wewe mwenyewe ndio ulisema utaleta mashini ya kutengeneza 1 million chapatis per day. Ni uongo si uongo? Mimi niseme nikimalizia, nimeona huyu Kasongo amekasirika sana. Analia kama panya imeshikwa na mtego. Na nilikuwa nimemwambia nitasukuma yeye. Si nilimwambia? Nikamwambia Kasongo, wewe umekasirisha watu ya Kenya na hawalali. Hata wewe tutakasirisha wewe vile umekasirisha Wakenya. Wakenya ambaye umebomoa nyumba yao hawalali, hata wewe hutalala. Watoto hawasomi kwa sababu ya kukosa fees, hawalali, hata wewe hutalala. Si ndio? Tumsukume. Sasa unajua anataka kutoa sisi kwa issues, Ati atupeleke kwa matope ya matusi. Sisi hatuwezi kuja hapo Kasongo. Wewe kwanza umeingia pahali mimi nilikuwa nataka wewe. Si ndio? Si ameteremuka? Wewe ulikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, umeteremuka. Umekuwa mtu ya gossip. Ati kazi yako ni kusoma social media ya miaka 5 na kueneza gossip ile iko kwa social media. Zakayo ashuke asishuke? Sasa wewe umekuja pahali tulikuwa tunataka wewe. Sisi tutakaa kwa mambo ya issues. Na yeye unajua kwa nini amekasirika? Nimemtoa nyama kwa mdomo. Si ndio? Si alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital? Tukamuanika. Sasa anasema, sasa ndio amekasirika. Si ati kwa sababu ya masikio, hapana. Masikio tunataka akue kubwa, ikue kubwa asikize ground. Si ndio? Kasongo asikize ground, asisikize? Wewe Kasongo sikiza ground. Sasa iko program ya Nairobi Railway City ambaye inafadhiliwa na nchi ya Uingereza. Yeye alipanga na watu wanaitwa CRBC kulipisha 29 billion, na kuna wale walikuwa nataka wafanye hiyo kazi na 22 billion. Akawaweka ndege akawarudisha China. Ndio hii wa China wampatie bilioni 7. Hii makasiriko yote unaona ni hii bilioni 7 tumemtoa kwa mdomo. Atolewe asitolewe? Na hiyo ndio kazi yetu Kasongo. Kazi yetu tukiona unataka kula kitu ya Wakenya, tunakuanika na Wakenya wanaingilia, unawachana naye. So wewe endelea kukasirika, sisi hatuna haja na makasiriko yako. Mimi wiki inakuja naambiwa hiyo maneno ya Waingereza niongee Kizungu, Waingereza wasikize. I want to address the British High.